Ya wakurugenzi wa mifuko na mashirika ya umma hapa nchini wamekagua maeneo ya uwekezaji wa kiwanda cha kutengeneza bidhaa za hospitali ambazo zinatokana na zao la pamba na maji tiba katika mkoa wa Simiyu. Akizungumza wakati walipotembelea maeneo ya uwekezaji huo ikiwemo kijiji cha Nyamikoma, Isenga pamoja na Katenga, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema kiwanda hicho kitakuwa cha mfano, hivyo mkoa huo umejipanga kuzalisha malighafi ya kutosha. Mwandishi wetu Pasco Michael anaripoti zaidi kutoka Simiyu.
Ni ziara ya kikazi ya baadhi ya wakurugenzi wa mashirika ya umma mkoani Simiyu ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka tembelea maeneo hayo ili kubainisha eneo litakalofaa kuwekeza. Kikao cha pamoja kikafanyika, lengo ikiwa ni kuweka mwelekeo wa ujenzi wa kiwanda hicho. Mkurugenzi wa shirika la utafiti wa viwanda Tanzania TIRDO Profesa Mkumbukwa Mtambo amebainisha mkakati wa usimamizi wa ujenzi.
Tunashirikiana na wenzetu wa BICO ambao wako University of Dar es Salaam na Ardhi University, na vile vile tuna wataalamu wa manufacturing industry, kuna kampuni inaitwa Tagplus. Kwa hiyo mimi niwahakikishie tu kwamba mradi huu utatekelezeka vizuri na kwa wakati. Sisi ndio wasimamizi wa kuanzia hii feasibility study mpaka tunakabidhi funguo.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF Bernard Konga, ambao ni washirika wa mradi huo, amesema utawapunguzia gharama ya kuagiza bidhaa hizo nje ya nchi, huku mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa MSD Laurean Bwananukunu akiwahakikishia kununua bidhaa hizo.
Naona kuna ndugu yangu kutoka WCF Masha ni sehemu mojawapo ya kufanya mradi uje kufanikiwa. Kwamba mwisho wa siku tukipata feasibility study itatuambia mpaka cost ya kujenga viwanda. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukiwa wengi hata huu mradi unaweza ukatekelezwa kwa muda mfupi sana. Lakini kuingia kwenye hizi field mbili za maji na pamba, kwa maana vitu vya hospitali, sisi kwetu tunaona ni right decision.
Sisi tunatumia lita 1,500,000, 1,500,000 za maji ya drip nanunua yale na tunanunua Uganda. Ni aibu kununua maji ya drip Uganda. Sisi tuko hapa, tuko tayari kununua everything that is produced in the country, and that's what I have done.
Akihitimisha kikao hicho, mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka amesema kiwanda hicho kitakuwa cha mfano na kusema mkoa huo umejipanga kuzalisha malighafi ya kutosha.
Sisi kama mkoa tunasema tunajipanga tuzalishe kilo milioni 100. Na sisi tumeshaweka kwenye uelekeo kwamba madarasa yetu yataanza kutrain wakulima kwenye hatua zile kumi za kilimo na hasa kwenye eneo la zao la biashara ambayo ni pamba. Kwa tukifahamu time frame na hasa feasibility ikajibu mahitaji ya malighafi pamba ya aina gani.
Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Na.